Baada ya maandamano dhidi ya serikali ya tarehe 25 Juni, janga lilitokea zaidi ya kilomita 300 mbali na Nairobi katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Siku hiyo, Henry Ochieng, mhudumu wa bodaboda mwenye umri wa miaka 38, alipata madhara makubwa baada ya kupigwa risasi akiwa katikati ya vurugu kati ya polisi na waandamanaji mjini Bondo, risasi iliyomwacha na majeraha na kubadilisha maisha yake kabisa. Zakari Nyakweba na taarifa hii.
Tarehe 24 mwaka 2025 itakumbukwa kama siku ambapo maelfu ya waandamanaji walivamia bunge kwa kishindo wakipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Lakini kwa Henry Ochieng ilikuwa siku ambayo angependa kusahau. Alipokuwa akimsafirisha mteja katikati ya mji wa Bondo mchana huo, maisha yake yalibadilika ghafla. Risasi iliyofuatiliwa na polisi wakati wa makabiliano kati ya vijana na polisi ilimpata kwenye paja na kumwacha na majeraha makubwa.
Sasa mimi natembea tu kwa barabara, lakini nimepata kama hii risasi imekuja kwa mguu. Sasa watu wa boda kama rafiki ndiye amebeba, nimepeleka huko kwa hospitali. Kufika huko daktari amesema risasi amenini, ameingia ndani kwa mguu.
Jeraha hilo limemwacha bila uwezo wa kufanya kazi, likiongeza changamoto za kifedha ambazo yeye na familia yake walikuwa wakikabiliana nazo tayari, na kumwachia mkewe mzigo wa kumlea mtoto wao mdogo huku akifanya kazi za vibarua.
Sasa nimeenda hospitali, daktari amesema nilete 5,000 nini 50. Nilete 50 alafu nitengeneze hiyo mguu yangu ichuma pone.
Ochieng alilazwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Bondo ambapo gavana wa Siaya alilipia upasuaji wake wa kwanza. Lakini alipotolewa hospitalini baada ya wiki moja tu, upasuaji huo haukufanikiwa.
Sasa mimi naomba mtu wa yoyote, yani mtu yoyote asaidie, alafu nipone hii mguu yangu hii.
Familia hiyo sasa imechelewa kulipa kodi kwa miezi 4 na inakabiliwa na uwezekano wa kufukuzwa. Jeraha la Ochieng alipopata wakati wa maandamano ambayo hakuhusika, sasa linatishia sio afya yake tu, bali ustawi wa familia yake.
Hii sina hata hela ya kulipa mwenye nyumba. Mwenye nyumba nataka pesa yake, na hata sasa kuna bibi na watoto. Shida ni moja, kupata chakula nini, hiyo ndio shida. Kupata chakula ni ngumu. Mimi nakunywa tu uji na maji.
Zakari Nyakweba, NTV, katika kaunti ya Siaya.